Tega sikio lako somo likuingie wewe, na iko kigoda kwa utulivu kikalie wewe. Raha ya pipi mate, raha ya bao keti, la kama somo hapa ndo paketulia likufika. Raha ya pipi ni mate, raha ya bao ni keki, la kama somo hapa ndo paketulia likufike. Kigoda iko kigoda.
Mama wewe tena ndo kwenye vigodoro, mama kwenye nini, mama kwenye kutunza, mama kwenye sare, mama kila balaa unalo wewe. Siongelee hiyo mikopo mama unavyojichangisha hela. Hata hela babao kaacha ya maana bibi, hupiki upakui, weka zako kwenye vikoba tu.
Kama ilivyo kawaida yetu, Wanaharakati TV tunakuletea mambo mbalimbali ya mafundano. Hatuna mbambamba wala hatuna shughuli ndogo. Sisi kwetu kila shughuli ni kubwa.
Kungwi.
Hii ni Kungwi ya Wanaharakati TV. Leo tupo na Bi Vanessa ambaye anamfunda mwali live hapa. Tunaendelea kuangalia jinsi anavyofunda mwali. Kama ilivyo kawaida yetu, Wanaharakati TV tunakuletea mambo mbalimbali ya mafundano. Hatuna mbambamba wala hatuna shughuli ndogo. Sisi kwetu kila shughuli ni kubwa. Jina langu ni Emi Mwaipopo, lakini leo kikubwa tutazungumzia swala la msamaha. Tupo na Bi Vanessa ambaye ni Bi Vanessa Utamu, lakini pia tupo na mama wengine, tutajadili kwa undani zaidi swala la msamaha, lakini na mambo mengine mengi hapa Wanaharakati TV.
Mimi leo nazungumzia hapa, niko na mwali live. Mwali huyu nampa maneno maana hapa ana kesho, ana siku 3 tu anatakiwa kuolewa aingie kwenye ndoa yake. Kwa maana anaingia katika chama cha wanawake. Maana ukishakuwa mnaolewa unakuwa katika chama cha wanawake. Ukiwa hujaolewa unakuwa bado ni msichana. Umenielewa? Sasa hapa ndio tuko tunamwandaa ili akaanze maisha mapya ya ndoa.
Ya ndoa.
Niko na wamama wenzangu kama unavyoona.
Yes.
Kila mtu anampa maneno yake ya kwenda, wanamjengea ili akajenge kule. Hawataki abomoe, wanataka akajenge. Umenielewa? Na nimemwambia mume anauma. Nimemfundisha mwali wangu mume anauma. Sio kama ana meno. Vitendo vya mwanamume ndio vinauma. Umenielewa?
Inahitajika uvumilivu katika ndoa. Kwa hiyo unapoingia kwenye ndoa uwe mvumilivu. Sababu unahitaji malezi. Mvumilie kwa kila hali, hali nzuri, hali ngumu, basi uwe na uvumilivu nayo. Ndio ndoa inavyotakiwa.
Okay.
Mimi tu nazungumzia katika swala la simu. Simu ndo inafanya ndoa nyingi zinakuwa zinavurugika kwa ajili ya simu. Simu ya mume wake aione kama kituo cha polisi, aione kama baba mkwe. Asiishike simu ya mumewe ili ndoa yake iweze kudumu na kusiwe na vurugu zozote katika nyumba.
Unasikia maneno hayo? Haya. Asante.
Lakini wengine hapo kwenye swala la uvumilivu, Bi Vanessa, watu wengi sana wanasema hawapendi kuvumilia kwenye ndoa, wanapenda tu raha zile za kwenye ndoa, lakini kuvumilia matatizo, mtu akisema hana hela hawawezi kuvumilia. Wewe kama kungwi unasemaje?
Yaani hiyo wako watu hawana adabu. Lazima unapokubali kuolewa ukubali mambo yake, uzito wote wale mwanamume ubebe wewe. Umenielewa? Mwanamume kuna kupata na kukosa. Kwanza chukulia hivyo. Kuna siku anakuwa anacho, siku anakuwa hana. Ndio maana unatakiwa wewe mwenyewe ujiongeze. Na ndio maana wanawake wengi sana wajasiriamali. Unajitahidi, sio ukae ndani umejibweteka bwana anaenda kazini. Unatakiwa na wewe utafute kibiashara cha kuingiza pesa. Upo nyonyo? Upo mwali wangu, unanisikiliza kwa makini? Sio umeolewa basi wewe ukutwa umelala kitandani, mume ndio kwenye kazi. Tafuta biashara vya kusaidia huduma ndani. Maana unaweza kwa ukaishiwa hata kitu kidogo, unataka tena mpaka umpigie simu mume. Unajiongeza mwenyewe unanunua. Kama vitu vidogo dogo, chumvi, kibiriti, ni vitu vidogo lakini unatakiwa nini? Ununue mwenyewe, lakini utafute biashara ya kufanya. Sio, umenielewa? Sio unalala kucha kutwa kwa kitandani unalala, mume yuko kazini. Saa nyingine anakosa. Umenielewa? Akikosa inakuwaje sasa mamangu? Mwali wangu nakufunza hivyo, naomba uyashike haya maneno. Kwa mume kule kuna mawifi ndugu yangu. Mawifi nao wana shida nao. Mawifi, ukisikia wifi shughuli. So wifi yako kaja kakuazima viatu vyako kakata kule viatu, mara unauliza mume wangu, viatu vimekatika. Kanikatia wifi dada yako kavivaa kavikata. Unaleta shwari bibi. Unaleta ugomvi ndani ya nyumba. Hukwenda kugombanisha familia, umekwenda kuijenga familia. Umenielewa? Kwa mume ndio ukajenge familia ya mumeo. Sio tena wewe siku 2 ndio unawagombanisha wakose kuongea kwa ajili yako wewe uliolewa. Muolewaji yeyote anakuwa mjengaji, sio mbomoaji, shoga yangu. Upo nyonyo? Nisikilize maneno yangu anayeongea kwa mapana na kila mja na muungwana anayasikia.
Wote tunasikia hapa.
Umeelewa? Haya, habari ndio hiyo.
Kungwi.
Kama nilivyokuambia kwamba swala letu zima tunalozungumzia hapa, yani mada yetu pendwa ni swala la msamaha. Niko na wamama hapa, lakini nipo na kungwi Bi Vanessa Utamu ambaye yeye pia atazungumzia masuala ya msamaha kwa wenye ndoa, lakini na kwa watu ambao kwenye mahusiano liko vipi.
Kama mwanaume amemkosea mwanamke inabidi muombe msamaha, na kama mwanamke amemkosea mwanamume basi inabidi muombe msamaha. Kwa hiyo yani wanaume wasitumie ule mfumo dume kwa kutaka kuonekana wao hawakosei. Ni hilo tu.
Hilo mimi nimelielewa shoga yangu. Na hilo ndio yako sana mambo hayo. Wanaume wengi sana kosa lake lakini hataki kuomba msamaha. Anataka kosa lake lakini wewe ndio ujitoe umuombe msamaha yeye. Na kitu hiko hakiwezekani. Kama yeye mwanamume ana moyo na mimi mwanamke pia nina moyo jamani. Kwa nini mimi ninajiwe? Kosa lako mwanamume lakini kumuomba msamaha mwanamke, kumwambia mke wangu nimekukosea inakuwa ngumu. Mbona kitu rahisi sana?
Na haswa kujua mwanamume mwingine kama ana mapenzi ya kweli ndani ya nyumba. Unamjuaje Bi Vanessa?
Hiyo kumjua ana mapenzi ya kweli, mfanyie uchunguzi wa kina. Usikae tu kajibweteka. Wanaume wengi waongo. Yaani hawana mapenzi ya kweli. Na alafu nikwambie kitu, wanaume wengi sana wanakuwa na vimada pembeni. Wengi sana. Ndio maana wewe umekaa kama mpishi tu nyumbani, kama mfuaji nguo, kama begi wanasema beki tatu. Umenielewa? Yeye anakuwa huko anakula raha zake. Lakini kilichobaki sisi wanawake tuliolewa miaka mingi inakuwa ni uvumilivu tu, mdogo wangu. Shika mambo haya.
Na swala zima hili la msamaha linakuja kwamba mwanaume akimfumania mwanamke anataka ampe talaka. Lakini yeye akifumaniwa anataka asamehewe. Sasa hapo mimi nakuwa napata changamoto kwamba je, lile kosa yeye alofanya na mimi nilofanya lina tofauti gani? Mimi nirudi nyumbani afu yeye nimsamehe.
Yaani hiyo inakuwa wako wanaume wengi sana. Kosa lake lakini anataka wewe ndio yani yeye ngumu kuomba msamaha kwako. Ila yeye ukimwomba msamaha pia anakataa. Umenielewa? Kwa ule mfumo wao kwa sababu ni wanaume wanatumiliki sisi, inakuwa tu nasi kama tunakuwa hatuna sauti juu yao. Lakini hili swala kwangu mimi upande wa mimi somo, hili swala mimi nalikataa. Tuwe haki sawa. Haki sawa. Kama yeye nimemfumania na mimi pate niseme anielewe. Na yeye akifumaniwa hivi tukifumaniana. Na hakuna binadamu ambaye hajafumaniana na mume wake au kumfumania mume wake. Lakini kinachotakiwa pale ni uvumilivu tu, miaka inakwenda. Unavumilia na unayafunika yale mambo. Umenielewa sijui mdogo wangu? Na ukijifikiria kama umezaa, una watoto, inakuwa kazi sana wewe kuondoka kwa ajili ya lile kosa la kumfumania mume wako. Inatakiwa uvumilivu uwepo mdogo wangu. Kwa ajili ya kizazi.
Lakini mimi hapo hapo Bi Vanessa, kwenye swala la wanaume kufumaniwa na kufumaniana, wanaume wengi wao wakifumania roho inawauma sana kuliko wanawake. Si unanielewa?
Ndio maana ukaambiwa, ngoja na kukatisha samani.
Wengi wao
Ndio maana ukaambiwa mwanamume anakuwa na koromero kwa sababu ya kuweka yeye mazingira ya kuwa baba. Umenielewa? Sasa ule ubaba wake ndio anataka kukutawala wewe mwanamke. Umeelewa? Naongelea wanaume. Wanaume bwana wanatufanyia roho mbaya sana. Mabaya yawe kwetu, kwake yeye hakuna mabaya. Hicho kitu kinaniumizaga sana mshikaji wangu. Yaani kinaniumiza kama mimi somo. Wali wengi sana wanaleta malalamiko hayo. Mume wangu kanikosea lakini msamaha akakataa kutoa. Hicho kitu sio kizuri. Jitahidi sana kutoa msamaha kwa mkeo. Useme mke wangu naomba unisamee, kweli nimekukosea. Na huyu mwanamke uliyoiona hii message ni kweli huyu mwanamke ananihitaji. Mbona kitu rahisi tu. Mwanamke ataumia siku mbili tatu, atakaa ataachia, atajua ndo maisha.
Lakini kuna wanaume Bi Vanessa wanaweza kukaa mwezi mzima, wiki wanazungumzia swala la, yaani hawataki kusamehe. Akiingia kitoka anazungumza kosa la mke wake wakati yeye bado ana makosa mengi tu.
Ndio maana nakwambia wanaume bwana wanatunyonya sana. Yaani wana kama wao ndio wanatukaa juu sana kuliko sisi. Ndio nimekwambia mwanamume ni kazi sana kuishi naye. Hasa mwanamume kama hujamzoea tabia yake, atakusumbua sana. Umenielewa? Atakusumbua sana mpaka umjue tabia yake mwanamume kazi. Umeelewa shoga yangu?
Na
kuna maana wengi mimi nawafunza wanaoingia kwenye ndoa wawe makini sana na waume zao. Makini, yani nasemea makini, asimpekue pekue mwanamume. Ukimpekua ukae naye mwanamume. Yaani kaa tu jiachie. Lakini usimfuatilie mambo yake mengi, atakuumiza kichwa. Wengi sana wanashindwa, wanatoka, wanavurugwa, wanabeba vitu, wanaenda makwao, lakini haipendezi. Yaani mpaka ukifika kubeba vyombo, yani makero imezidi sana. Na ndio maana nawaambia wavumilie, kero ikiwa ndogo vumilia. Yatupe mgongoni, mambo mengine usiweke usoni. Ukiweka usoni kila sehemu unakuwa unamfikiria yule mwanamume.
Mwanamume nimemfumania, leo haniombi msamaha, sijui ni na nini, hayo mambo mengine yatoe. Umeelewa ndugu yangu?
Nimekuelewa.
Haya, wanawake, nataka nizungumzie wanawake. Mwanamke ukishakuwa na mtu anakusaidia, nataka niliongelee hili swala. Kwanza mwanamke haitakiwi kuwa na wanaume wawili wawili, haipendezi. Ukiwa na mtu wako anakusaidia, hebu tulia tulia naye huyo huyo kwanza. Msaada anakupa lakini hutosheki, unakwenda unatoka hapo unaenda kwa kudanga huko. Mpaka unafumaniwa, unafanyaje? Unakuwa unamdhalilisha yule aliyokuweka nyumbani. Inakuwa sio ustaarabu. Ukiamua kukaa na mtu hata kama hamjaoana, basi zingatia yale mambo. Umenielewa? Ukimkuta mwanamke kajieneza na wewe jiongeze, uonekane kama baba mwenye nyumba yuko ndani. Inakuwa umekuwa kama popo bwana, unarukaruka tu jamani, mara juu ya mti mara chini. Usiwe kama popo. Maana popo yake ukaa juu ya miti. Wewe na kuhusu nini? Haipendezi kwa kweli. Mimi hata sikubali. Asiwe kama popo mwanamume, awe kama mtu. Na asiwe kama kunguru. Maana kunguru anakula pale, anakula pale, anakula pale, haeleweki. Haeleweki anatulia sehemu gani. Wanaume wengi tabia hiyo wanayo. Wengi sana wanaopenda kulelewa. Tena akimuona mke wa mtu ndo anatulia na mke wa mtu. Mwanamke wa mtu ndo achukue pesa akamuonge yule bwana kule nje. Hebu acheni nyinyi wake za watu kuwaunga wanaume wa nje. Mnapata madhambi mnajua. Kesho kwa Mungu mtakuja kubeba jukumu kubwa sana.
Hiyo ni changamoto kwa mama wengi wanapitia hizo changamoto. Kwa baba wanaanza katika maisha yale ya chini sana na wake zao.
Ni kweli.
Lakini mwisho wa siku wakija kupata wanaona mwanamke yule hafai, kwamba yupo mwingine ambaye anafaa kwa kutumia zile hela. Kwa hiyo wanaume wengi wanadharau sana wake zao ambao wametoka nao kwenye shida, kwenye hali ya chini kabisa ya maisha. Wameanza kuanzia sifuri mpaka wamepanda. Lakini akishafika amekuwa na hela, labda alianza kazi, alikuwa anafanya kazi anapata mshahara 200,000, sasa anapata milioni. Anaona wewe sio wa kutumia milioni. Kwamba yupo ambaye anaweza kutumia ile milioni, ndio yeye anafaa kwa wakati huo, yeye ndio atamuona mzuri. Wewe sasa atakuona, mimi nikitembea naye kama mamangu, wewe nikitembea naye kama hivi. Yaani hizo vitu hiyo ni vipo kabisa kwa wanaume. Wanasahau katika hali ya maisha walioanza na wake zao kutoka sifuri mpaka kupanda juu. Wakishafika juu wanajiona wao ni bora, wanaona wanawake wanaofaa kutumia ni wale wa nje, walopaka mikorogo, walojikoboko koboko, yule tena ameonekana ni mshamba wa kijijini. Alafu kingine wa baba pia nao wana tabia ya kwenda kula nje, wakitoka kazini wanakula huko masupu sijui nini na vimada. Nyumbani anaacha hela mama apike ugali na maharage.
Sawa sawa.
Watoto wale. Shuleni akiambiwa hela watoto atatoa 200 200 au 500. Akwambia hela sina. Lakini hela kumnunulia kimada baa bia 4 5 10 anayo.
Anayo.
Kwa hiyo hiyo ni changamoto wa baba wengi wanajisahau. Mwisho wa siku wanasema watoto wanapenda mama zao. Watoto wanapenda mama kwa sababu wanaangalia mama zao situation wanazopitia za maisha. Na ndio maana watoto wengi wanawapenda mama zao kwa sababu hiyo. Wanaona baba maisha mama yangu na babangu, mamangu alipata shida sana na babangu. Kwa sababu watoto wa siku hizi vichwa vyao akili ni kama kompyuta. Kwa hiyo wanaona mama mbona alipitia shida fulani kwa baba. Kwa hiyo mtoto anasoma kwa uchungu amsaidie mamake. Kwa hiyo mtoto baadaye baba atalia shida na mama ataomba msaada kwa mtoto. Atasema ngoja nitimizie mamangu. Watoto wa siku hizi mama zao wanalisha sumu, so wanawalisha sumu.
Ni wewe mwenyewe.
Wanaangalia maisha mama alopitia kwa baba. Kwa hiyo tangia wanakuwa wanaangalia zile situation mama anazopitia. Mwisho wa siku wanawachukia baba, wanawapenda mama zao.
Sasa wanaume wengi wana stori yao, kashakuwa mama yule nyumbani kibonge, nampeleka wapi kibonge yule? Kishakuwa kibonge, anapenda kula. Sio kama anapenda kula, mwanamke wote ukizaa kama hujajicontrol unakuwa mnene, unaongezeka yani mwili. Unakuwa unatoka kwenye usichana unakwenda kwenye umama sasa. Umenielewa? Sasa wanaume wengi anakuwa anamdharau yule mwanamke wake, anamtafuta mtu mwingine ndo anatoka naye mabichi. Kwa nini usimchukue mwanamke wako kutoka naye? Nenda naye basi hata huko Mlimani City naye akashangae shangae, anafurahi jamani. Tena mambo mazuri kabisa yanakuwa. Linalichocha wanawake wengi sana wanaachika baada ya kuzaa, kuwa na familia watoto 4 5 wanaachika. Hebu fikiria, alafu mwingine anapomwacha hampi huduma yote yule mwanamke. Hivi unategemea yule watoto wale uliomzalisha akulishie nani wewe? Wewe unakwenda kula bata huko, watoto wananyonyoka nywele watoto. Maisha mabovu. Zawadi ya nini? Mimi nilitaka watoto. Wewe si ndio ulikuwa unataka watoto tuzae. Na angekuwa azae si ungemkataa. Kwa kweli mtangazaji, hili jambo bwana mimi nalikemea sana. Linanikera, sio siri. Linanikera hili swala kwa kweli.
Hii ni Kungwi ya Wanaharakati TV, utaendelea kujifunza mengi na mengi. Huu ni mwendelezo wa vipindi vingine vya Wanaharakati TV. Jina langu ni Emi Mwaipopo, nilikuwa na Bi Vanessa Utamu, lakini nilikuwa na wamama wengine hapa, tumezichambua kwa undani zaidi. Na kipindi hiki cha Kungwi cha Wanaharakati TV utakipata kila siku ya Ijumaa hapa kwenye YouTube ya Wanaharakati TV. Kila ikifika Ijumaa hakikisha unaangalia notification yako, utaona pale Wanaharakati TV tumekuwekea kungwi wetu Bi Vanessa na mimi Emi Mwaipopo.
Kungwi.